Ya pili, kwa sababu naongea mambo ya hospitali na nafurahi kwamba Mwaura hajatoka kwa hapa, Mheshimiwa Mwaura na Waziri Aisha ako hapa. Mimi nina ujumbe kwa wewe Waziri Aisha na wewe Mheshimiwa Mwaura, kwa sababu unaongelea serikali na hasa Waziri Kindiki. Nyinyi mnajua mwaka mmoja uliopita tumekuwa na janga hapa Shakakhola, si ndio? Watu wamekufa wengi pale Malindi hospitali. Niko na kontena mbili ziko na maiti 429. Juzi walitangaza tangaza wakachukua watu sita. Wale mnaenda Malindi sasa, siku hizi ukifika pale mbele hospitali unapata kaharufu kwa mbali kule wodi zangu watu waso. Nimetengeza vitanda mpya, nimetengeza wodi sasa natengeza akina mama ya watoto inaendelea, harufu ni ya watu wa Shakakhola. Wacha nikwambie Mheshimiwa Aisha na mwambie Kindiki, na natumai leo ataniona kwa TV kwa sababu nimemtafuta sijampata. Jumatatu wiki ijayo kama hamjachukua hiyo mili hapo, nitachukua hiyo mili na malori niivute niwaletee Nairobi mweke huko kwenu. Tunakubaliana? Haiwezekani. Tume kwa sababu mwaka mzima harufu iko pale. Ama msikie harufu Malindi. Ya kwanza, ya pili, nimelipa bili ya stima na pesa wa watu wa Kilifi kuanzia mwaka jana mpaka saa hii nimetumia milioni 36 kulipa bili ya ile mili ya Shakakhola. Nimetumia pesa kulipa vifaa vya watu walikuwa wanafanya kazi kule, na serikali iko na hii ni mambo ya kitaifa. Mimi sina budget ya hiyo. Nikiulizwa na Auditor General nitajibu nini? Kwa hivyo natoa notice na I hope Waziri Kindiki leo ataangalia TV. Kama mili ya Shakakhola haijachukuliwa pale Malindi kufikia Jumatatu, ninyi madaktari mkodishe lori, mfunge hiyo makontena na kichwa ya lori, mpeleke Kenyatta National Hospital, muache huko, mrudi. Ni sawa sawa? Kwa hivyo mumwambie Waziri kesha nimekutuma. Ukiweza hata rais mwambie, maana nitaitukua mimi nitaangusha kule. Si unafunga hiyo container tu. Tunapeleka, si ndio? Tumekaa na mili hapa, mimi nalipa bili 2.9 million Mwaura analipa kila mwezi. Nimeomba msaada kwa serikali, nimeongea na RC, akaongea Nairobi, nikaambiwa nitasaidiwa mpaka leo. Mili inanuka ya kwanza. Ya pili nalipa mabili ambayo watu siwajui walitoka wapi. Hiyo mili ibebwe iende huko, maana ni kazi ya national sasa, sio yangu. Ibebwe na hiyo lori yake iende huko. Kwanza pale kumewekwa mili tayari, tumetangaza kandarasi ya kujenga hospitali mpya ya Malindi Hospital, ile hospitali ya ajali na wagonjwa wa siku, mradi wa zaidi ya milioni 150. Siwezi jenga kwa sababu ya masanduku ya maiti pale. Kwa hivyo nimesema tusikuwa, sina vita na nyinyi, najua mmekuja kazi nyingine, na watuma tu salamu kwa sababu nyinyi viongozi wa serikali. Mumwambie Waziri Kindiki na hata rais mumfikishie kwamba Mung'aro amesema wiki ijayo Jumatatu kama mjachukua maiti zenu nitazileta Nairobi niziache hapo Kenyatta hapo. Si ni makontena na kuruta niwache hapo na nyinyi mlipe stima sasa kule tunakwenda. Ama nimesema vibaya? Ni jeri yetu sujeri. Wacheni Mwaura na Aisha waone mmesemaje, mmekubaliana hapa Dagamra leo.
Nali driver mwenye gari ya sound system, ningeomba ingie hapa katikati, usonge hapa ili tukaweze kuanza, alafu tutaendelea na programu yetu ya siku ya leo kwa kutambua wale waliowasili hivi sasa. Tuko naye wa masuala ya ajenda Waziri Aisha Jumwa, tuko naye vile vile waziri wa hapa county, waziri wa masuala ya afya Bwana Peter Mwarogo. Tuko nao waheshimiwa MCAs waliofika, ikiwemo mwalika mfawidhi mwenza Mtana Moringa akaweze kuendelea kuanzia hapo.
Haya, haya, asante sana, asante sana. Hachi, tupungiane mkono, tupungiane mkono, tupungiane mkono. Asante sana wageni wote waliofika sehemu hii. Hii ni si muda tunaanza rasmi programu yetu ya leo. Kwa hivyo ningewasihi tafadhali wale waliosimama huko nyuma tafadhali. Asante sana. Bila shaka tunaye waziri wetu wa jenda Bi Aisha Jumwa yupo hapa leo. Haya, ningewaomba tafadhali sote tuweze kuinuka kwa sababu ya wimbo, tuweze kusimama kwa sababu ya wimbo wa taifa. Zaire, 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 ndio hao wanakuja. Tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi Zaire Mkonyonyo.
Wa vijiji wasaidiwe, wanake ni wazee na wamechoka. Alafu kuna wale wakina mama ambao ni wajawazito na wale ambao wako na watoto wachanga. Kufikia saa hii ni kama wako na hilo hali ya.
Ah, Waina, usianguke na kamera.
Ah, siwezi. Gari ya mdosi ndio imeamua ingia ndani. Ah, kamera zetu mimi sijabeba kamera zote. Lakini Mungu amepiga mahesabu vizuri hii mvua. Sasa ndio vizuri mahindi nyeshewe, pigwe na jua, nyeshewe, pigwe na jua.
Hiyo sauti yake.